Nichukue fursa hii kuwakaribisha wote kwa wingi wenu kwenye mkutano huu wa waandishi wa habari ambao unafanyika leo hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans kwenye ukumbi wake wa mikutano. Nichukue fursa hii pia kuwakaribisha wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu ya Young Africans ambao na wao kwa upekee wake siku ya leo kufuatilia mubashara kabisa mkutano huu wa waandishi wa habari kupitia Azam Sports 1, kupitia Yanga TV pale YouTube na vyombo mbalimbali vya habari ambavyo tumeungana navyo asubuhi hii. Tuliwaambia leo ndio ile siku ya kwenda kukata kiu cha mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans. Kiu cha kutaka kujua baada ya kuweka rekodi ya kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League, Yanga tunakwenda kusherehekea vipi ubingwa wetu? Ni swali ambalo wanayanga wamekuwa wakijiuliza sana, lakini pia wamekuwa wakituuliza sana viongozi wao. Msimu uliopita tulimaliza mechi ya mwisho Mbeya, tukakabidhiwa ubingwa. Msimu uliopita tena ilikuwa Mbeya, tukakabidhiwa ubingwa na wananchi wakaja kuipokea timu uwanja wa ndege mpaka hapa makao makuu ya club kwa paredi kubwa kabisa. Msimu huu tunakwendaje kwendaje? Kwa sababu mechi moja ni ya ugenini, mechi mbili ni za nyumbani. Yanga inakwenda kufanya sherehe kwa namna gani? Waandishi wa habari tofauti tofauti wakawa wanatabiri tabiri, Yanga atafanya sherehe hivi, Yanga atafanya sherehe hivi, Yanga atafanya sherehe hivi. Majibu ya maswali yenu yako humu, yako humu. Hii ni faili maalum ambalo rais wa klabu ya Young Africans, rais wa mabingwa wenye hadhi ya nyota tatu, Engineer Hersi Said alikuwa amelificha akifahamu kabisa mwenyekiti wa wasemaji na mimi friji langu bovu. Kama angenipa mapema pengine ile jambo lingekuwa lisha, lakini alikuwa ameficha ile faili. Jana baada ya kupata ushindi nusu fainali kumfunga EF usiku, akaniambia sasa anakukabidhi faili maalum ambalo utakwenda kuwajulisha Watanzania, kuwajulisha wanachama na mashabiki wa Young Africans pati ya kihistoria inafanyika vipi. Ndugu zangu waandishi wa habari, faili hili hapa, na sasa kabla sijalifungua, maana hii shughuli niimalize kwanza ya jana kabla ya hii kidogo, maana nisikimbilie kuifungua nikasahau jambo. Wanayanga, jana kwa baraka zake Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kwenda hatua ya fainali ya kombe la shirikisho klasi ya B. Tumepata ushindi dakika moja ilimalizika bila bila, tukakwenda extra time 30. Stephane Aziz Ki mwamba wa Wadadui akatupatia goli zuri kabisa ambalo haihitaji uchambuzi wala hahitaji mtu uwe na D mbili kukiri kwamba goli la jana la Yanga ndiyo goli bora zaidi kuwahi kufungwa kwenye historia ya michuano ya kombe la shirikisho. Yaani ndiyo goli bora zaidi, halihitaji uchambuzi. Ni akili ya kawaida tu kwa mtu anayejua mpira. Sasa ukibisha, maana yake wewe akili yako ina tatizo, na wanaweza kusaidia ni hospitali ya wapi? Mirembe, sio sisi. Anayebisha lile sio goli bora la wakati muda wote michuano ya kombe la shirikisho, awai kitanda Mirembe. One of the best goal kufungwa kwenye michuano ya kombe imefungwa jana. Setup ya goli, Daktari Khalid Aucho kaja yule chuku chuku pale, kachukua Daris akapewa mwili, Aucho akapiga kama Bruce Lee hivi juu kwa juu ile pap, ngoma ikaenda kwa profesa wa mpira Pacome Zouzoua. Touch ya kwanza, touch ya pili, akaanza kuwaangalia mabeki wa Yanga wote wanakimbilia kwenye sita, akamwambia hapana, hii siweki huku, akaitoa V-pass. Wachambuzi huwa mnasema sana pigeni V-pass. Sasa ndio ile ya jana, muelewe vizuri. V-pass.
Stephane Aziz Ki, touch ya kwanza, touch ya goli, touch ya ubingwa. Yanga hao fainali. Tumefurahi mno kwenda hatua fainali kwa sababu tunakwenda kuutetea ubingwa wetu kwa mara ya tatu mfululizo. Furaha kubwa zaidi tunakwenda kukutana na Azam Football Club kwenye hatua ya fainali. Kwa hiyo tunaamini mechi itakuwa yenye kupendeza kwelikweli. Kwa hiyo nichukue fursa hii kabla sijafungua hili faili kuwashukuru sana mashabiki, wapenzi na wanachama wa klabu yetu Young Africans wa Arusha na waliosafiri kutoka mikoa mbalimbali kwenda Arusha kwa ajili ya kuisupport klabu ya Young Africans, na jana tukaujaza uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta na tukapata matokeo mazuri. Chukueni maua yenu wananchi, mmeheshimisha timu yenu. Baada ya kusema hayo sasa, ndugu zangu waandishi wa habari, nije kwenye tukio maalum lilotukutanisha hapa, nifungue faili lenye ratiba. Ratiba nzima ya sherehe za ubingwa wa Young Africans. Kumbe hapa yenyewe ratiba, kwa mujibu wa ratiba iliyokuwa humu ndani, sherehe zishaanza. Oh. Haya, bismillah. Timu yetu Young Africans itawasili leo kutokea Arusha, itawasili jioni ya leo kutokea Arusha, na kwa sababu ya ratiba hiyo timu yetu inafanya mazoezi leo kule kule Arusha. Baada ya mazoezi hayo itarudi hotelini kujiandaa na safari ya kuja Dar es Salaam. Na kesho inshallah majira ya saa 4 kamili asubuhi kikosi kitaondoka hapa Dar es Salaam kuelekea Dodoma, makao makuu ya nchi, kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu ya NBC dhidi ya Dodoma Jiji. Kesho timu itaondoka Dar es Salaam saa 4 kamili asubuhi. Tukifika kesho tutakuwa na mazoezi ya mwisho pale Dodoma, alafu siku ya Jumatano tutakuwa na mchezo wetu wa Ligi Kuu ya NBC dhidi ya Dodoma kama nilivyowajuza. Mchezo huu sasa uko tofauti. Dodoma hawachezi tu na Yanga, Dodoma wanacheza na mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo lazima kila hatua tuwakumbushe Dodoma Jiji, tuwakumbushe Watanzania kwamba hawa wanaocheza leo ni mabingwa mara 30, mabingwa wenye hadhi ya nyota 3, mabingwa wa muda wote kwenye historia ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Young Africans wako Dodoma. Kwa hiyo Dodoma, hii mechi ya Jumatano tumeipa upekee wake. Hii mechi kama ambavyo tumekuwa tukizipa jina mechi zetu za Champions League season hii majina ya wachezaji, tukaenda mechi yetu ya dabi tukawapa wazee wetu. Rais wa klabu ya Young Africans akaniambia mechi hii ya Dodoma Jiji kwa upekee wake tuifanye kuwa mechi ya kulishukuru benchi letu la ufundi, kumpongeza sana Master Gamondi kwa kazi nzuri aliyoifanya yeye pamoja na wenzake kuhakikisha tumetetea uchampioni wetu. Maana yake mechi ya Dodoma Jiji siku ya Jumatano ni Gamondi Day. Mechi ya Dodoma Jiji siku ya Jumatano ni Gamondi Day. Sasa wanayanga, yako mambo makubwa matatu tunataka tufanye siku hiyo. Jambo la kwanza, ukiweza kupiga dongo kama Gamondi. Unajua Gamondi hana kipara, ana dongo. Kwa tofauti ya kipara na dongo, lile ni dongo. Ukiweza kupiga dongo kama Gamondi, piga, njoo umpongeze master. Ana deserve kupewa heshima kwa kazi nzuri aliyoifanya msimu huu. Tumechukua ubingwa na mai wetu kala 7. Kwa nini tusimheshimu Gamondi? Yaani Yanga bingwa, alafu mai wetu kachukua 7 jumla. Kwa nini tusimpongeze Master Gamondi? Gamondi Day, ukiweza kupiga dongo la kibingwa, na hilo ni dongo la kichampioni hilo. Yaani liwake na mafuta namna hii, liwake wake hivi, piga mwananchi. Jambo la pili la kufanya, itakapofika dakika ya 30 ya mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya Yanga, wana Yanga wote wanatakiwa tusimame Jamhuri Stadium wote kwa dakika moja, tutampigia makofi ya heshima Master Gamondi na benchi lake la ufundi kwa kazi nzuri waliyotufanyia msimu huu. Dakika ya 30 tukiadhimisha ubingwa wetu wa 30. Kuna mtu mmoja hivi karibuni hapa aliibuka ibuka akaanza zile hekaya za Abunuwasi. Hajafika ubingwa huo bado. Nikagundua kumbe kinachouma watu sio tu namba, ni hizi nyota. Hizi ndugu zangu ndo zinauma watu hizi. Hizi ndo zikawatoa watu mashimoni kuja kujaji. Mabingwa mara 30, dakika ya 30 wananchi tutasimama kumpigia makofi Master Gamondi kwa kazi nzuri aliyoifanya msimu huu. Kazi nzuri kweli kweli. Jambo la tatu, wananchi, ukiweza kutengeneza picha ya Gamondi ukaja nayo dakika 30 unasimama nayo. Ukiweza kumchora Master Gamondi, mchore, njoo na karatasi yako dakika 30 simama nayo. Ukiwa na bango umeliandaa kwa ajili ya kumpa ujumbe Master Gamondi, njoo nalo. Tengeneza nawapa tip kidogo. Tengeneza bango lako zuri, weka picha ya Gamondi, afu andika kiboko ya mai wetu. Hiyo pia inasui. Gamondi 72 kiboko ya mai wetu, beba inua dakika 30. Mpongeze Master. Mama tatu. Dongo ukiweza kupiga piga dongo la kichampioni, dakika ya 30 simama, pige makofi kwa dakika moja kumpongeza Master Gamondi. La tatu, tubebe ujumbe kuonyesha tunampongeza Master Gamondi kwa kazi nzuri aliyoifanya. Kwa hiyo mechi ya Dodoma Jiji ni Gamondi Day. Na siku hii pale uwanjani Young Africans kuna surprise tumewaandalia Dodoma Jiji. Hii mtakwenda kuiona uwanjani. Siku hii kuna surprise Young Africans tumewaandalia Dodoma Jiji, mtakwenda kuiona uwanjani. Siku inayofuatia ambayo itakuwa ni Alhamis tarehe 23, mabingwa tena wa nchi jamani, tuko Dodoma. Na tarehe hii bunge pale linaendelea na shughuli zake pale. Sisi Young Africans sio kwamba tuna yani mkaona kama tunajidai, ndio mambo yanapokuwa hivyo, yani ndio utaratibu umekuwa tu hivyo. Wizara yetu ya Sanaa, Utamaduni na Michezo chini ya Mheshimiwa Waziri Damas Ndumbaro ametupa mwaliko twende bungeni wakati hotuba wizara hii ikiwasilishwa pale. Rwanda ile waliibuka na maneno, njooni basi na nyie. Tarehe 23 bungeni, Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Tarehe 23 bungeni, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo inayoongozwa na waziri mzee wetu Damas Ndumbaro ametualika mabingwa mara 30 Young Africans, twende pale bungeni. Waheshimiwa wabunge nao waone mabingwa hao wameingia pale wamekaa. Twenda kusikiliza hotuba. Eti ukafika tu umepiga suti yako na tai. We! Lazima upate mwaliko, na sisi Yanga tumealikwa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo chini ya waziri wetu Damas Ndumbaro. Waswahili wanasema ukialikwa alikika, na sisi tunaalikika kweli kweli. Ndugu zangu waandishi wa habari, tarehe 23 Yanga iko bungeni. Tunaendelea hapo. Ni sherehe zote hizo, ni raha zote hizo, tuko bungeni tarehe 23. Tunakwenda kidogo Aziz Ki kidogo pale, salimia na bunge kidogo, Pacome pale kidogo, Aucho pale, Dickson Job Kibwana pale, na huyu Kibabage huyu gonjwa gonjwa naye kidogo anapewa pole pale kidogo. Tarehe 23 hiyo. Mabingwa wanakwenda bungeni. Na utaratibu wa waandishi, msisahau hili neno. Bungeni kama hujaalikwa usitie mguu. Tumealikwa na wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tarehe 23. Tuko pale bungeni. Hivi ninavyozungumza na nyie, suti yangu imetangulia tayari Dodoma. Suti ya ubingwa ambayo suti yenyewe pia ina nyota tatu. Nyie, suti ya kichampioni tayari imetangulia Dodoma. Tukitoka hapo tunarudi Dar es Salaam jioni yake. Baada ya hiyo shughuli ya pale bungeni mchana, tunageuka tunarudi Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya mchezo unaofuatia. Mchezo unaofuatia ni tarehe 25, mchezo dhidi ya Tabora United. Mchezo huu sasa kwa kipekee kabisa ndio mchezo ambao uongozi wa Young Africans uliwasilisha maombi yake kwa bodi ya ligi, ukawasilisha maombi yake kwa serikali, tukitaka mchezo huu mahususi uwe mchezo wa Young Africans kukabidhiwa ubingwa wake, kukabidhiwa kombe lake. Tarehe 25 mwezi huu, mechi dhidi ya Tabora United, Yanga itakabidhiwa taji lake. Chukue fursa hii kuwashukuru sana bodi ya ligi, wametukubalia ombi letu na sasa ni rasmi, tarehe 25 ndiyo siku ambayo Young Africans Sports Club mabingwa wa kihistoria watakabidhiwa kombe lao na wadhamini wetu NBC tarehe 25, tarehe ya kibingwa kabisa hii. Mechi inapigwa wapi tarehe 25? Swali la pili. Tarehe 25, chukue fursa hii kuambia mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu Young Africans, ngoma itapigwa Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa, tarehe ya kibingwa, mechi ya kibingwa itachezwa siku hiyo, Young Africans dhidi ya Tabora United, Benjamin Mkapa. Sasa hii siku ya kibingwa ina nini? Hii siku ya kibingwa tarehe 25 ina nini? Hii siku ndugu zanguni, hii siku ni siku ndefu, siku yenye furaha, siku ambayo wanayanga tutakwenda kutamba na kuvimba kweli kweli siku nzima. Na ndio maana tumesema tarehe 25 ni siku ya kibingwa. Kama sio bingwa kaa nyumbani. Tarehe 25 ni siku ya Jumamosi, huna kazi. Wanaotoka majumbani ni mabingwa tu, we sio bingwa ndani. Tuliza boro. Mabingwa wote siku hiyo tuko nje, tunaelekea Benjamin Mkapa kwenda kuchukua ubingwa wetu, kukabidhiwa kombe letu mara ya tatu. Na kanuni iko wazi, mara ya tatu maana yake mwali wetu, tatu wetu, jumla jumla, yani hakuna si nenda rudi, ni wetu. Kama ndoa ndo duniani na akhira hiyo, kufa kuzikana. Yani Yanga na ubingwa wa 30 ndo kufa kuzikana, yani likombe tunaishi nalo kufa kuzikana. Tutakwenda kukabidhiwa uchampioni wetu. Kwa hiyo tarehe 25 ni siku ya kibingwa na mabingwa tutaamka kuelekea Benjamin Mkapa asubuhi. Mageti yatafunguliwa saa 5 kamili asubuhi. Sasa hii is more than a game. Mechi inaanza saa 10 kamili, lakini it's more than a game. Sisi tunaanza saa 5 kamili asubuhi. Kwa nini? Kwa sababu siku hii ni siku ya kibingwa na mabingwa tunakwenda kufurahi Benjamin Mkapa. 5 kamili asubuhi mageti tutayafungua yote, watu wataanza kuingia ndani. Kwa nini? Kwa sababu kutakuwa na burudani za mziki, mziki mkubwa kwelikweli, wasanii wakubwa kwelikweli wataanza kuperform kuanzia saa 5 kamili asubuhi Benjamin Mkapa tarehe 25, siku ya kibingwa. Lakini asubuhi hii ya tarehe 25 hii, hiyo saa 5 wakati mageti yanafunguliwa watu wanaingia, kwa mara ya kwanza mtakwenda kushuhudia surprise kubwa ikitokea Dar es Salaam. Tarehe 25 saa 5 wakati mageti yakifunguliwa watu wakianza kuingia Benjamin Mkapa, kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mchezo wa mpira wa miguu nchi hii mtakwenda kushuhudia surprise kubwa katika jiji la Dar es Salaam. Siwaambii, mtaiona.
Saa 5 asubuhi mtaanza kuona surprise kubwa ambayo Young Africans tumeiandaa siku hiyo. Tunataka siku hiyo huu mji uchangamke, yani mji uwe mji wa mabingwa. Na ndio maana tukasema kuepuka matatizo mengine mengine, kama sio bingwa tuliza ball, kaa ndani. Kitulize ndani, usije nje. Nje wako mabingwa wanasherehekea, tutakukwaza, tukaa ndani. Tuache sisi jasho tulilovuja kutoka mwezi wa 8 tusherekee siku ya Jumamosi. Kaa ndani. Acha wanayanga watoke na jezi zao za kibingwa, acha wanayanga watoke na bendera zao, watembee mji mzima waje Benjamin Mkapa. Najua natangaza leo wanayanga kutoka Morogoro, Dodoma, Mwanza, Shinyanga, sijui Arusha, sehemu zote, Mtwara huko, Songea, anzeni safari. Jumamosi tunakutana Benjamin Mkapa. Dar es Salaam inakuwa ya mabingwa, ni kijani na njano basi, kijani njano Dar es Salaam. Na saa 5 kamili asubuhi tunakwenda kuwapa surprise kubwa ambayo hamjawahi kuishuhudia. Nyie waandishi wote hamjawahi kuishuhudia wote. Saa 5 kamili Dar es Salaam inakwenda kubadilika. Dar es Salaam inakwenda kuwa ya Yanga saa 5 kamili asubuhi. Watu wataanza kuingia saa 5 kamili asubuhi, na viingilio vya hii siku, kabla sijasahau, viingilio vya hii siku ya kibingwa tarehe 25, tiketi za VIPA zote hazitakuwa kwenye mauzo, zote zimeshachukuliwa. VIPA zote hautazikuta kwenye system pale, zote tiketi za kibingwa hizo zimeshachukuliwa tayari. Yanga anafanya kazi, unaona ukuta umechafuka, wadhamini wote hapa. Tiketi zote hizi tayari zimeshakuwa sold out, hazipo VIPA. Tiketi za VIPB zitapatikana kwa shilingi 5,000 tu. No, VIPB ni shilingi 10,000. VIPC ni shilingi 5,000. Alafu mzunguko kiingilio chake ni buku tu, buku ya ubingwa. Safi sana. Hiyo hiyo buku ya ubingwa hiyo ndio tunakuja nayo kusherehekea Benjamin Mkapa. Umefurahi eh? B ni shilingi 10,000. Wanangu wa VIPB, hebu waini hizi tiketi jamani. Hii tabia unakaa pale B msimu mzima afu mechi ya ubingwa haupo, hii itakunyong'onyesha hii. Tiketi za VIP waini mapema. C ni 5,000. Alafu mzunguko ni buku ya ubingwa, buku ya kichampioni tata kwenye kombe. Buku ya ubingwa, buku ya kichampioni. Tunakutana na Benjamin Mkapa saa 5 kamili asubuhi. Tunaanza vibe pale. 5 kamili asubuhi tunaanza vibe Benjamin Mkapa. Baada ya hapo tutapiga burudani ya mziki pale, tutapiga burudani ya mziki mpaka muda wa mchezo wa kukaribia kuanza. Taratibu za mchezo lisali 1:30. Tutaanza pale, tutawaachia sasa bodi ya ligi wachukue taratibu zao za mechi. Lakini asubuhi hapa panakuwa pana burudani nyingi. Ndugu zangu, nina orodha ya ma DJ karibia 30 ambao wameniomba waje watumbuize pale. Ma DJ wakubwa. Na kwa heshima aliyokuwa nayo DJ Ali B ambaye ndio DJ wa wananchi, nikamwambia ndugu yangu, wewe acha utoe fursa kwa ma DJ wengine wapate nafasi ya kuperform na wewe utaperform, lakini achia kidogo nafasi na wengine waje wakonge nyoyo za wananchi. Kwa hiyo kuanzia leo baadaye inshallah tutaanza kuwatangazia orodha za wasanii watakao perform, tutawatangazia pia na orodha ya DJs watakao perform siku hiyo. Sio ma DJ tu, ma DJ nini wale CD nini peleka mbele rudisha nyuma, ma DJ kweli ambao mnawajua wanataka kuja kuwakonga nyoyo wananchi. Tutaanza kuwatajia mmoja mmoja, DJ fulani kutoka kituo fulani amekuwa kapata verified ya kibingwa anakuja kuperform. DJ fulani anakuja kuperform. Na wasanii hawa na hawa na hawa wanakuja kuperform. Hapa leo kabla tujafunga, mtakuja kuisikia nyimbo ya msanii wetu wa Young Africans Mbogo MC. Nyimbo maalum ya ubingwa atakuja kuizindua hapa na tutaiperform hapa.
Hiyo ni sample, nataka tuwaonyeshe. Leo hapa hapa mtakuja kusikia kionjo kimoja cha nyimbo za ubingwa ambazo Yanga tuko nazo. Top artist tuko nao pia. Baada ya hapo itapigwa game. Saa 10 mechi itaanza. Na Tabora kimsingi inabidi muwafahamishe Yanga tukienda kwenye sherehe hatutaki aibu pale. Tuende pale tucheze nao, eti alafu sisi tusherehekee ubingwa tufungwe. Hiyo biashara haipo hiyo. Hiyo biashara Yanga hatuwezi kufanya. Sisi tutaanza sherehe saa 5, tutafurahi, tutacheza, ikifika saa 10 tunabadilika sura pale. Kama tunavyobadilikia EF. Yaani sisi tunakuwa ungwana ungwana saa 5 asubuhi tuna dance, tunaruka na ma DJ pale. Ikifika saa 10 ta sura zabadilika. Tunaanza kuwa wakatili kama kawaida yetu. Tabora anashughulikiwa, alafu Yanga tunatangaza ubingwa wetu. Baada ya shughuli za mechi kumalizika, maana ya taratibu za mchezo, Yanga tukakabidhiwa ubingwa wetu, tukasherehekea na kila kitu. Niwaambie sasa mashabiki wanachama Young Africans, hapo taratibu za mchezo zikimalizika ndiyo kick off ya after party inaanza sasa. Party ya ubingwa kusherehekea inaanza. Hapo kuna orodha nyingine ya wasanii. Hapo DJ Ali B Master anakuja kuingia. Hapo anaingia hapo. Party inakuja kuanza ya ubingwa. Na hii party ndugu zanguni sio party eti party ya kurudi nyumbani, party ya kukesha. Hivi mnaelewa mkesha wa ubingwa wenyewe? Yaani tunakwenda kukesha nao, kombe letu tunakwenda kukesha nao. Kombe letu tunakwenda kukesha nalo. Hivyo mwana Yanga ukiondoka nyumbani Jumamosi, kama ni mkeo mwambie kabisa leo ni zamu ya Yanga. Kama ni mmeo mwambie leo ni zamu ya Yanga, tarudi kesho. Kesho ubingwa, mechi na kesha. Na kesha na Yanga. Baada ya mkesha kupigwa mkubwa sana, tukaruka debe, tukaperform na wasanii wetu kila kitu. Siku ya tarehe 26, tarehe 26, kwa sababu mwali wetu tutakuwa tuko naye Benjamin Mkapa. Mwali wetu tutakuwa bado tuko naye maeneo yale. Tutatoka na ubingwa wetu sasa tarehe 26 kuja nao hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans. Hili sio tu paredi la ubingwa, ni paredi la kumleta mwali wetu nyumbani. Kumleta mwali wetu nyumbani, kuleta kombe letu home. Hapa home of champion. Tulete pale kombe letu liingie likae. Kombe la 30 liingie pale. Kwa hiyo paredi la ubingwa mwaka huu litaanzia Benjamin Mkapa asubuhi ya tarehe 26. Tutatoka pale, tutawatangazia njia. Njia tunatoka pale tunakwenda pap Wasibu, pap Mtoni, pap Temeke mwisho, pap Mwembe Yanga, pap Vetenari, Tazara, Buguruni. Huku mjini mnafahamu njia, haina haja ya maelekezo, utaratibu ni ule ule. Na safari hatupiti, tutakaa kidogo. Mara nyingi huwa tunapita, safari tutakaa kidogo. Tutarusha hivi. Umeliona hilo? Tutakaa kidogo eneo letu lile. Sasa kabla ya hiyo paredi kuanza tarehe 26 pale Benjamin Mkapa, asubuhi yake hiyo saa 2 kamili asubuhi patakuwa pana supu ya ubingwa. Supu ya kibingwa itapigwa pale tarehe 26 asubuhi saa 2, supu ya ubingwa. Hapa ninapozungumza na nyie ndugu zetu hawa wa Silver General Investment ambao wamesaini contract na Young Africans kwa ajili ya kutoa mkopo wa simu kwa wanachama na mashabiki wetu. Sasa hivi wameshaleta ng'ombe kama 8 hivi. Ng'ombe kama 8 hivi. Mwanachama mmoja wa Yanga kutoka Geita huko naye kanipigia akaniambia naongeza ng'ombe wengine watatu hapo.
Tunaposema supu la ubingwa, supu kweli. Yaani tutakula tushibe, afu tuanze kutembea kichampioni mtaani tukileta kombe letu nyumbani. Kwa hiyo nikwambie mwana Yanga, utakuja, utaenjoy ball, utaenjoy mziki mzuri, utakesha, tutaruka party, alafu asubuhi unapiga supu safi ya ubingwa, tunaanza safari kuja makao makuu ya klabu kuuleta ubingwa wetu nyumbani. Ni muhimu sana kwa kila mshabiki na mwanachama wa klabu yetu ya Young Africans akaelewa kwamba tarehe 25 ni tarehe ya kibingwa na inakuhusu wewe, haimuhusu mtu mwingine yoyote. Tarehe ya kibingwa na inakuhusu wewe. Uvae upendeze, jezi yako ya kichampioni zinauzwa makao makuu hapa. Uvae upendeze, uje tusherehekee. We mwanachama wa mkoani, uko Mwanza wapi, umekuwa ukisafiri kila Yanga inapocheza kwenye mechi zake, hii usikose. Njoo sasa ujipongeze. Matawi yote ya Young Africans, mikoa yote hii msikose. Mmepambana usiku na mchana, timu yenu hiyo mabingwa. Huu ndo wakati wa kufurahia, ndo wakati wa kujivunia furaha yetu, ndio wakati wa kufurahi. Kwa hiyo hii sio ya kukosa kwa mwana Yanga, tarehe ya kibingwa, na wewe kama ni bingwa lazima uje Benjamin Mkapa, tufurahi pamoja, tufurahi pamoja. Yote tuliyoandaa haya ni kwa ajili yako wewe mwanachama na mshabiki wa Young Africans, na ndio maana mzunguko injinia akasema wekeni buku ya kibingwa hapo, machampioni walipe buku pia tufurahi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha sana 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 mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans kwenye sherehe za kibingwa Benjamin Mkapa. Niwakaribishe sana kwenye mkesha wa kibingwa siku ya tarehe 25. Niwakaribishe sana kwenye supu ya ubingwa tarehe 26. Niwakaribishe sana sana kwenye paredi ya kichampioni tarehe 26, tukitoa kombe letu kule uwanjani tukilileta hapa makao makuu ya klabu. Hiyo ndiyo ratiba nzima ambayo iliwekwa kwenye faili hili. Hili faili mnaliona, ratiba yake ndio hiyo. Kabla sijamleta ndugu yangu Mbogo MC kuja kutuonyesha flavor, na huyu ndio atatupa kauli mbiu ya siku hii ya kibingwa. Kama kuna maswali ndugu zangu waandishi wa habari, na wakaribisha.
Asante msemaji. Kwanza hongereni.
Njoo njoo bwana, swali lisikike. Njoo bwana Alhaji.
Halo, halo.
Kek.
Asante. Jambo la mwanzo na pongezeni kwa ubingwa, lakini pia kwa paredi ambayo mmeiandaa. Nina maswali mawili.
Karibu.
Mmewatahadharisha ambao hawahusiki na ubingwa, hiyo siku ya ubingwa wasitoke nje kwa sababu watapata shida. Mmekuwa mkitoa elimu mbalimbali, wamekuja hapa TP Mazembe juzi, mmewapa darasa kidogo la namna ya klabu ilivyo. Hamuoni kwamba pengine wao ambao sio mabingwa
Wala swali lako usimalize.
naomba nikutaka kabla sijamaliza
Tuwafundishe kusherehekea ubingwa upi?
kwamba hawawezi kuwa mabingwa,
Upi? Yaani tukaribishe eti uje ujifunze kusherehekea ubingwa upi utakaopata?
kwamba wao hawawezi kuwa mabingwa
Upi shekhe? Hebu nitajie mmoja. Hebu nitajie ubingwa gani hapa eti wapate waje wajifunze sherehe upi?
hata kama sio msimu huu.
Wao utawakaribisha kwenye mkutano mkuu utakaofanya.
Sawa sawa.
Wajifunze jinsi ya kufanya mkutano mkuu na kuchagua viongozi sahihi. Hapo tutawakaribisha. Sherehe za ubingwa tena sherehe upi wachukue waje watufundishe, sio wafundishe. Eh bana, ubingwa hii upi?
Swala la pili, kumekuwa na changamoto za kiusalama kwenye mechi zinazohusisha wingi wa watu jumuisha na kiwango kidogo cha thamani ya mchezo.
Karibu.
Mechi ambazo mara kadhaa mmekuwa mkiruhusu mashabiki kuingia bure, kumekuwa na changamoto za kiusalama, utaratibu wa kuingia kidogo watu wanapata shida. Mechi hii ambayo kiingilio cha shilingi 1000 umeweka, lakini thamani buku ya kichampioni thamani yake ni thamani ambayo kwa kawaida inaonyesha kutakuwa na wingi wa watu.
Sema buku ya kichampioni. Naam.
Mmejiandaaje kama Yanga Afrika changamoto zile za kiusalama ambazo mashabiki wanakuja wanakutana na adha za kuingia uwanjani, wengine Rudi nyumbani wakiwa wameumia, miundombinu ya uwanja kuharibika, mmejiandaaje kwenye hilo?
Kwanza mashabiki wa Young Africans wanaokuja kwa wingi viwanjani wanakuja kufuata furaha ya timu yao, na sisi kama viongozi jukumu letu ni kuwaandalia mazingira mazuri wanaofuata furaha yao waipate na warudi nyumbani wakiwa na amani na usalama wao umezingatiwa. Kwa hii siku tayari tuna mazungumzo na wenzetu wa usalama ambao kimsingi ndiyo jukumu lao. Wao watakwenda kutugea muongozo wa nini cha kufanya, na sababu tumeshatangaza tiketi. Kwa hiyo mwana Yanga ambaye wewe hutanunua tiketi ukasubiri mpaka siku ya mwisho eti uje, utaingia hapa. Numbers ya mzunguko inafahamika, tiketi zikiuzwa zikiisha, tutafunga mageti. Kwa hiyo wewe ambaye unataka kuja kwenye sherehe za ubingwa, saka tiketi yako mapema. Na tumetoa taratibu sisi kama Yanga wanachama wa mikoani, piga simu, Kindoki yupo, Jesha yupo, mimi nipo, Priva yupo, piga simu, wekeni oda ya tiketi zenu. Sisi tawi fulani kutoka Morogoro nataka tiketi 30 zinahifadhiwa, ili ukija unapata tiketi zako. Muhimu ni watu kukaa tiketi mapema. Tiketi zikiisha tutawaambia uwanja, hata kesho uwanja ukijaa tutawaambia uwanja umejaa, tuangalie kupitia TV. Kwa kwanza ni mwana Yanga tiketi mapema, lakini la pili uwai. Shughuli inaanza saa 5, wewe unataka uje saa 2 usiku. Njoo saa 5 na wenzako tusherehekee pamoja, tufurahi pamoja, shughuli ni ya kwetu sisi. Kwa nafikiri hayo mawili hayo ndio muongozo wetu sisi kwenda kwenye hii mechi ya tarehe 25. Karibu Nasibu Mkomo.
Asante. Na maswali yangu kadhaa ambayo ningetamani Young Africans kupitia ambayo na imani kupitia idara ya habari Young Africans kupitia kwako mkuu wa kitengo hiki naweza nikapata majibu.
Kadhaa yanazidi matatu.
Cha kwanza, mmetangaza viingilio vya mchezo huo dhidi ya Tabora. VIP haiuzwi, B 10,000,
VIPA haiuzwi.
A haiuzwi, B 10,000, C 5,000, alafu mzunguko ni shilingi hilo buku la kibingwa. Nakumbuka kwenye michezo muhimu ambayo Young Africans ambayo ilikuwa inahitaji matokeo na shangwe la mashabiki, mlikuwa mnaifanya ni michezo ya bure, hasa katika eneo kubwa la uwanja ambao ni eneo la mzunguko. Na hili ni tukio la kwenda kukabidhiwa kikombe ambalo bila shaka mngetamani kuona uwanja wa Benjamin Mkapa ukiwa uko full house, kwa maana mashabiki wote kuwepo. Kwa nini mmeweka kiingilio cha shilingi 1,000 tofauti na kuweka bure na kuwakaribisha watu wengi waje? Kwa sababu unaweza kuweka 1,000 alafu wengi wao wakashindwa pia hata hiyo 1,000,
Ah, we muongo. Muongo, wao usiendelee. We muongo.
wakashindwa hiyo shilingi 1,000, alafu uwanja ukawa mweupe na tukio likaenda likiwa lina matukio ya magepu magepu uwanjani.
Hakuna. Sisi tungeweza. Swali lako la pili.
Swali langu la pili ni kwa nini hamkutaka kukabidhiwa ubingwa wenu kwenye mchezo wa mwisho ambao mnacheza dhidi ya Tanzania Prison? Kwa nini mmetamani mchezo dhidi ya Tabora ile tarehe 25 ndio ambao mkabidhiwe ubingwa? Lakini pia baada ya hapo ratiba yenu iko vipi kuelekea kwenye mchezo wenu wa fainali ya Azam Sports Federation Cup? Kwa sababu ukitazama siku zinaachana, siku mbili, siku moja tukio, siku moja, siku mbili tukio, mchezo.
Umemaliza maswali kadhaa eh? Swali la kwanza Nasibu Mkoma ni uongo. Ni uongo uliotukuka. Uongo wa juu kabisa. Kwamba eti kuna mwana Yanga atashindwa kumudu 1000. Tena astaghfirullah. Tusiende mbali. Hakuna kitu kama hicho. Atee mate chini. Sisi kwanza nikupe elimu kidogo. Umeuliza swali la msingi ambalo inabidi nikupe na darasa kidogo. Mechi zote ambazo Yanga tulifanya free entrance, kwa maana hakuna kiingilio, tulikuwa na kitu na target out kwenye hizo dakika 90. Tunakwenda kucheza mechi na Mamelodi Sundowns. Sisi Young Africans baada ya muda mrefu tunapata robo finali ya Champions League. Then tunakwenda kucheza dhidi ya Giant Mamelodi Sundowns. Tulichokuwa tunakihitaji siku ile hakikuwa fedha. Tulikuwa tunahitaji support kubwa ya mashabiki wetu kuisukuma timu iende hatua inayofuatia. Tulipata matokeo hapa ya suluhu nyumbani Na sisi Yanga tunaamini ni mchango mkubwa wa nguvu na hamasa mashabiki wetu kuishabikia timu yetu. Sisi tunajua wapi tutapata pesa, tunajua wapi mwanachama wetu anataka asukume timu yake. Tunajua. Yaani huu uongozi unaoona huu wa Engineer Hersi Said huu haufanyi kitu Nasibu kwa kukurupuka. Kila kitu kinafanyiwa research yake na kinatafutiwa majibu yake. Kila kitu kina research yake na kina solution zake. Hii mechi ya tarehe 25 ni mechi ya kibingwa. Hii ni mechi ambayo Nasibu wanayanga kutoka mwezi wa 5 wamehangaika na hii timu kuhakikisha hii timu inapata matokeo mazuri toka mwezi wa 5. Sikiliza shehe, simeuliza. Tunataka majibu. Tuliza bongo. Toka mwezi wa 8 ligi ilivyoanza, wanahangaika wanayanga, wanataka timu yao iwe machampioni. Wako wanayanga walikuwa wanasafiri, wanafanyaje, wanayanga wanafanyaje kwa ajili ya timu iwe machampioni. Tumepata uchampioni wetu. Si ndio bwana? Kupata inakuja sasa tutakiwa tufurahi na mashabiki wetu. Sasa unauliza swali tena una swali. Basi hebu uliza swali, maliza swali lako lingine.
Yes, umesema sasa mshapata ubingwa ambao mmehangaikia, si ndio watu tunafurahi bure?
Sasa ndio nakwambia sasa unashindwa kuelewa Nasibu. Shida yako unauliza maswali na una majibu yako. Subiri nikujibu. Subiri nikujibu ndugu yangu. Nimekwambia the reason kwa nini tulifanya mechi ya bure ya Mamelodi haikuwa furaha. Ilikuwa tunataka result, tunapush wachezaji wetu waone hamasa kubwa. It's not about celebration but it's about watu waje washangilie timu iende hatua inayofuatia. Now tunakwenda kucelebrate baada ya kazi ngumu iliyofanyika. Vitu vitu tofauti hivyo shehe. Sasa hii celebration tungeweza kufanya 10,000, tungeweza kufanya 5,000 tupate hela. Watu wengi wanataka kuja kusherehekea. Lakini sasa lazima tutengeneze mazingira ya watu kuja kuenjoy, lakini kuwe na taratibu nzuri ya watu kuja kupata hiyo burudani. Elewa ndugu yangu, ndio maana tukasema tuwaambie wanayanga kuna buku hapa ya kibingwa. Njoo lipa hizi burudani shekhe, hawa wasanii nikitaka majina yako nikikupa hapa, hawa wasanii wewe ulikuwa unalipa 30,000 kuwaona huko. Uende sehemu ulipe 30,000 unawaona, lakini sisi tumemhakikishia mwanachama wetu anakuja kupata. Yaani sisi Yanga ndio tutakwenda kumlipa furaha sa mwanachama wetu. Baada ya msimu mzima ya kuangalia timu, uongozi unakwenda kumlipa huyo mwanachama furaha yake. Ndio maana thamani ni 1,000, lakini tulichokiandaa ni kikubwa mno ambacho pengine ungelipa hata 30,000. Tunataka mwanachama wetu aje sasa apate burudani yake pale. Aje enjoy to the fullest. Hapa hakuna si unakuja kuenjoy to the fullest. Hatukwambii uje si ushangilie timu ishinde. Ah no, njoo uenjoy kutoka asubuhi. Unaelewa vizuri? Unakula kula, unakunywa kunywa, yaani unafanya kila kitu enjoy. Ndio siku yako, ndio siku ya mabingwa ya kufurahi. Umeelewa bana? Kaa wewe kwenye kiti ukitaka wewe piga kelele unavyotaka. Ni siku yako, hamna mtu anaweza kuzuia. Na tumesema ikifika tarehe 25 tusipangiane namna ya kusherehekea. Yaani asitokee mtu akatoa maelekezo Yanga, tusipangiane raha. Sisi tunajua raha zetu tunazipataje tarehe 25. Unaelewa vizuri? Na ndio sababu tukasema wekeni buku ya championi hapa. Watu waje wapate burudani. Swali lako la pili umeuliza kwa nini Yanga mmechagua mechi ya Tabora na sio mechi ya mwisho. Huku ndio kupangiana maisha tusiokutaka huku Yanga. Yaani huku ndio wewe umekaa sasa, kwa nini hivi? Jibu rahisi, tumeamua baba. Tusherekee tarehe 25. Una swali? Yaani maamuzi yetu Yanga tumeamua tusherekee tarehe 25. Wewe una hoja?
Mashabiki amesafiri huko nje ya nchi, anatamani mechi ya mwisho ndio ashuhudie.
Ah, nje ya nchi, nje ya nchi. Huyu shida huyu hamjajua. Huyu alijifanya yeye mtabiri. Yanga atapewa ubingwa wa Dodoma, atafanya paredi ya treni kaenda kuandika huko. Mambo yamekuwa tofauti kwenye faili, anajifanya kwa nini mmechagua hiyo? Tumeamua. Punguza utabiri kijana. Mambo ya Yanga hayavujivuji. Mambo ya Yanga huwezi kuyapata kirahisi rahisi tu, hayavuji. Tumeamua mechi ya Tabora Benjamin Mkapa ndio hiyo sherehe za ubingwa. End of the story. Swali la mwisho kama lipo. Lipi la tatu lilikuwa lipi?
Yaani ratiba yenu sasa baada ya
Maswala ya fainali ya kombe la CRDB. Fainali ni tarehe 2. Tumalize kwanza sherehe, tutakuja kuambia tunakwendaje kucheza fainali. Wewe usiwe na haraka Nasibu. Ili pishi halijaiva unabandika lingine. Subiri tukamilishe ili tule tushibe, tukwambie hili linakwendaje. Wewe usiwe na haraka. Mwaka jana sisi tumefanya paredi hapa, kesho tukachukua ndege akala mtu Azam kwa kwani. Ulizaliwa wewe? Ulikuwepo?
Tulitoka hapa na uchovu wetu, ile mechi Mkwakwani, Musonda anacheza anasinzia na akapiga kichwa goli. Msonda anasinzia, uchovu wa safari, pigwa cross kichwa kamba. Tutakwambia sisi tunakwendaje kwenye fainali. Acha pishi hili liive kwanza la sherehe. Usituvuruge, yani usichanganyie frequency hapo. Acha kwanza tule bata. Sisi Yanga tuna uwezo wa kusherehekea leo asubuhi tukacheza mechi jioni na mtu akafungwa. Uwezo huo Yanga tunao. Timu hizi hapa tunao uwezo huo. Au tufanye party tarehe 2, wao tujua sisi. Sasa tukaamua tarehe 2 huko Manyara tukafanya party asubuhi na jioni tukamfunga mtu. Sasa tushindwi. Tusherehekea tarehe 25. Mechi tarehe 2 tulisherehekea sisi. Leo sherehe, kesho kutwa mechi na tukachukua ubingwa. Tarehe 2, tarehe 25, tarehe 2 unauliza maswali. Wana Yanga njooni kwenye sherehe tarehe 25. Tarehe 26 paredi. Mechi ya mwisho ya ligi tarehe 28. Tuna muda wa kutosha hapo wa kujiandaa kwenye fainali. Muda wa kutosha kweli kweli. Kwanza tufanye pati yetu hapo, tusherehekee ubingwa wetu. Yaani msitupeleke huko kwenye mechi ya mwisho wakati kuna mechi tumecheza hapa 26. Tumevunja jasho, tumepata uchampioni, eti tunasherehekea vizuri tarehe 25. Karibu.
Asante. Kama nitakuwa sijasikia vizuri utaiweka sawa. Moja kati ya sifa timu kubwa duniani na kuelekea katika matukio kama haya, basi huwa zinapenda kufanana. Jambo zuri tumeona mmetengeneza jezi maalum za ubingwa. Kuna namna yote mmeweka nguvu katika kufanya wananchi siku hiyo wakija wao wamevaa jezi zenye kufanana, kwa maana ya jezi za ubingwa. Lakini pia swali la pili, kwa kupitia mfano ama swali ambalo nimeliona katika mchezo wenu dhidi ya Ihefu pale Arusha, mwitikio wa Wanaarusha umekuwa mkubwa sana. Baada ya mechi imeonekana Wanaarusha pia wakasema tunatamani mechi nyingine zije hapa, kwa maana wanaipenda sana Young Africans, na imekuwa hivyo, imekuwa imepata mapokezi makubwa sana katika michezo yenu za ugenini. Hamkuona haja pengine mechi kubwa kama hii ya kutangazia ubingwa kuipeleka katika mikoa ya nje ya Dar es Salaam?
Aha. Kwanza nimefurahi uliposema kwamba timu kubwa zina sifa ya kufanana. Yaani Yanga na Man City hivi eh? Ndio maanisha hivyo, yaani Yanga na kama Man City fulani hivi kidogo eh? Jezi za ubingwa nini? Si ndio maana yake? Asante kwa swali zuri. Jezi bwana tumetoa za uchampioni, zipo kwenye category tofauti tofauti. Kuna hizi form 6 ambazo nimevaa hapa, ziko jezi nyeusi. Kwa mtu yuko nayo hapa sana. Ziko jezi nyeusi zile, ziko category tofauti tofauti na bei ziko tofauti tofauti dukani. Kwa hiyo ukija hapo dukani unachagua unataka upendezeje siku ya tarehe 25. Wewe unachagua. Lakini jezi ziko hapo. Na nafikiri hizi zingine zilishaisha, sijui hizi zipo bado zipo eh. Kwa hiyo unakuja dukani unaona category tofauti tofauti unanunua. Kwa hiyo hata wanachama ambao walikuwa wananiambia si wa mikoani vipi, fursa ndo hii. Kama tawi lako inakuja kwenye mechi ya ubingwa tarehe 25 unapiga simu. Tunakuja hapo tawi tuko 30, tunaomba na jezi za ubingwa ziweko, unapewa bei, unapewa lipa namba, unalipa mzigo wako unaokuta. Ili sasa uwe kimansiti mansiti kama ulivyosema, yani uwe kibingwa bingwa, uwe kama timu kubwa hivi. Kwa hiyo ni muhimu sana. Swali lako la pili umesema Arusha mapokezi makubwa, kwa nini hatukufikiria kuipeleka hii mechi Arusha? Arusha mikoani. Of course. Kigoma pia waliomba, Tabora pia waliomba, Arusha pia waliomba, mikoa mingi iliomba mechi ya ubingwa tukatangazie hapo kwao. Lakini kama nilivyowaambia, uongozi wetu haufanyi maamuzi kwa kurupuka. Tukafanya research yetu, tuangalia logistics zilivyo kutoka hapa mchezo wa mwisho tarehe 28, sherehe zikiwa tarehe 25, 26, logistics yake 28. Yaani kuna vitu vingi tulivizingatia hapo katikati. Lakini pia tusisahau ndugu zanguni, misimu hii miwili ya ubingwa Yanga aliyobeba hajafanya sherehe Dar es Salaam, kwa sio mbaya. Yaani mtu wa Mwanza pia aone Dar es Salaam ni mkoani. Yaani kama wewe huku Dar es Salaam wewe unaona Arusha ni mkoani mechi iende, wa Arusha pia aone Dar es Salaam ni mkoani. Mechi inafanyika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kiasi cha kuchagua na mahitaji tuliyokuwa nayo na ule ukubwa tunaoutaka. Benjamin Mkapa wa capacity yake panatufaa sana kufanya hii sherehe ya ubingwa kwa msimu huu. Kufanya hii sherehe ya ubingwa wa miaka 30 pale panafaa. Ndugu zangu waandishi wa habari, maswali nafaa. Bwana, jezi za ubingwa ndo hizi. Ziko jezi hapa safi. Umeona hii? Hii bei shilingi ngapi? Hii 15,000.
Unapata nyota zako tatu, ubingwa wa kichampioni. Kuna hii kama nilovaa mimi pia ipo 35 hizi. Mtu alianza, kumbe waongo, jezi imeisha. Hii hapa hii. Jezi ya ubingwa hiyo. 35 na hii. Kuna nyeusi, kijani na njano. Zote zipo dukani. Ni wewe tu mwana Yanga uje ununue jezi yako twende kichampioni Benjamin Mkapa. Maswali nafikiri yamemalizika. Mbogo MC, karibu sasa. Ndugu zangu, hiki ni kionjo cha ubingwa, sherehe za ubingwa zitakavyokuwa. Na safari hii tumesema ubingwa wetu je una slogan. Umeelewa? Ubingwa wetu una tarehe 25 tumesema ni siku ya kibingwa. Alafu chini pale unamalizia tu humu tu. Sasa hiyo humu tu hiyo ndio Mbogo atakuja kuwaonyesha hapa. Mbogo, ushafika? Wako vijana? Njoo. Shika Mbogo. Hii hiyo test.
Ache.
Halo.
Ache.
Haya, hiyo tena.
Wananchi. Wananchi.
Humu tu.
Wananchi.
Humu tu.
Yes. Yes.
Lete buda, lete buda.
Balaa tupu. Golini tuna Diarra, ila mtoto msheli akianzaga balaa tupu. Balaa tupu. Hapa kuna Kibabage, kule Kibwana Shomali, lakini jeshi balaa tupu. Balaa tupu. Jobu ndo kisiki, hukuta Bakari Nondo, lakini Baka ndo apitiki. Balaa tupu. Yes, timu imekamilika.
Nishajiandaa hapa.
Humu tu.
DJ.
DJ mtuachie huko, humu tu. Yes, yes, yes. Wananchi, balaa tupu.
Humu tu.
Golini kuna Diarra, ila mtoto msheli akianzaga balaa tupu.
Balaa tupu.
Balaa tupu. Hapa kuna Kibabage, kule Kibwana Shomali, lakini jeshi balaa tupu. Balaa tupu. Jobu ndo kisiki, hukuta Bakari Nondo, lakini Baka ndo apitiki. Balaa tupu. Kati na nungunungu, wameshutia shekani, golikipa mtamzika bongo. Tumesajili majembe wao wamesajili laini, hoya kuja kushtuka wanangu bingwa wa 30. Humu tu, humu tu, cheza humu tu, humu tu, wote humu tu, humu tu, eti humu tu, humu tu. Mabingwa wa kihistoria ale ale, na bado watalia. GSM miaka 100, wananchi tunashangilia. Bala tupu, muda mtambo wa mabao, pasi fupi pasi ndefu wa ucho, mwite Pacome Malinati, ende Messi wa Jangwani, fundi master key. Bala tupu, mkaneze wandakidi, yo migimbi wa Musonda, lakini okra na spidi. Tumesajili majembe wao wamesajili laini, hoya kuja kushtuka wanangu bingwa. Humu tu wote nini, humu tu, ai twende nini,
Humu tu.
Humu tu, humu tu, humu tu, humu tu,
Humu tu. Humu tu.
tupu. Kwenye mifumo ya Gamondi utapigika kama sumbwi. Bwana na usubiri, wanangu na usubiri.
Twende.
Waona nani?
Wewe una nani?
Waona nani? Waona nani? Waona nani? Mimi nakaa mwena injinia. Waona nani? Robali, waona nani? Waona nani?
Ah!
Humu humu tu, humu tu. Mabingwa kihistoria, ale ale, na bado watalia. GSM miaka 100, tunashangilia. Bala tupu, Muda mtambo wa mabao, pasi fupi, pasi ndefu wa usho, mwite Pacome mali nati yendo meso ya Jangwani, fundi mastaki baratupu mkandeze wana kidi mikimbio ya Musonda, lakini anasini tumesajili majembe wao oya kuja kushtuka wanangu humu humu tu humu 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 tu humu tu humu tu jamani.
Kaka Mazumbu.
Ai! Ana, wewe una nani? Wewe una nani? Wewe una nani? Wewe una nani? Mimi na kamwe wewe una nani? Wewe una nani?
Asante, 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 asante sana. Humu tu. Yaani humu tu. Ah! Yaani tarehe 25 mwana Yanga ukija wala usihangaike, ni humu tu. Yaani we ni humu tu. Si unanielewa? Eh bwana Mbogo umetisha. Umetisha sana. Wana Yanga, muda mchache ujao hii ngoma itapatikana mitandaoni. Yanga TV kule itakuwepo. Napokea clip zote wana Yanga wakicheza, mtumie, tutakuwa tunazipost. Zingatia hapo kwenye nini? Humu tu. Yaani mtu akienda sio Yanga makombe hajafika, mwambie humu tu. Sijui mimi nani sijui humu. Kaibuka mwingine juzi hapa sijui tunamtaka sijui Azizi, mwambie na wewe humu tu. Yaani mtu akiongea wewe usibishane naye, wewe ushakuwa bingwa. Wewe ushakuwa champion. Champion haongei sana, ni humu tu. Tumeelewana eh? Asanteni, karibuni kwenye pata tarehe 25.